Sasa jamani, niwapeni kisa. Siku moja Mheshimiwa Rais amekuja pale Magomeni, anakuja kuzindua ujenzi wa magorofa, lakini alianza kwenda Ubungo kwenda kuzindua ujenzi wa majengo ya chuo. Mbunge wa Ubungo yeye hakwenda. Rais akauliza, jamani, mbunge wa Ubungo yuko wapi? Kimya. Yuko wapi hapa aseme matatizo ya watu wake wa Ubungo? Leo kwa kweli nataka akisema matatizo yake watu wake wa Ubungo nitekeleze. Na mnamjua rais wetu, mzee wa Titi for Tati. Anaona tatizo anatatua hapo hapo. Hakutokea. Sema leo angetokea hapa ningetatua matatizo ya watu wake, au hana matatizo. Ikafika zamu yangu Magomeni. Kasema leo sasa kasheshe. Msukuma huyu, Mnyamwezi huyu, nikikaa hapa atasema nini huyu? Mnajua nilifanyaje? Kwenye utangulizi nikasema, jamani, urais mimi mtani wangu. Ili akinitukana watu wote wajue ananitania. CCM oye! Si maisha ya mashaka hayo. Lakini kweli nilijitahidi, nikagangamana, nikamwambia Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo yote, watu wangu wa mabondeni wamevunjiwa nyumba zao. Wewe unajenga nyumba hapa kwa watu wa Magomeni uliokuwa nyumba kongwe, naomba na wale watu wangu waliovunjiwa nyumba zao basi na wao wapate sehemu ya kukaa hapa. Mbona mzee Karume alijenga magorofa Zanzibar? Kwa nini mzee wewe usijenge magorofa ili watu wanyonge wakakaa? Mheshimiwa Rais alipokuja, pamoja na mambo mengi aliyozungumza, akasema kama mzee Karume alijenga magorofa, na mimi Magufuli nitajenga magorofa, na magorofa yangu watakaa watu wanyonge. CCM oye! Lakini hakusema kwamba watakaa wale waliovunjiwa. Sasa nimekuja kupitia huku, nataka nikamfuate mzee. Nikamwambie mzee, najua pale angesema magorofa atakaa hawa, maana yake angekuwa kashawaambia watu wote kwamba mbunge wenu ni Mtulia daima dumu mpaka achoke mwenyewe. CCM oye! Na CCM nao jimbo la Kinondoni wanalitaka. Kwa hiyo nimekuja kwenye Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kutaka kuwatumikia.